Mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku katika kijiji cha Endabashi, hichi kiko tarafa ya Endabashi, wilaya ya Karatu, mtu mmoja aitwaye REGINALD AMBROS au maarufu kwa jina la Amsi, huyu ana miaka 42, ni mkulima wa Endabashi, alikamatwa akiwa na vipande viwili vya meno ya tembo ambavyo alikuwa amevifunga ndani ya box. Mtuhumiwa huyu alikamatwa kutokana na taarifa za wananchi wenye mapenzi mema, na hivyo kutokana na taarifa hizo tuliweza kumtia mbaroni baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi limebaini kwamba mtuhumiwa huyo amekuwa akijihusisha na matukio ya biashara haramu za uuzaji wa nyara za serikali, ambapo jeshi la polisi tunaendelea kumhoji ili kupata mtandao mzima na kuweza kufikisha katika vyombo vya sheria. Sambamba na hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Arusha hususan katika wilaya ya Karatu waliendesha operesheni maalum ya ukamataji wa pombe haramu katika wilaya ya Karatu, ambapo tumefanikiwa kukamata jumla ya lita 1480 za pombe haramu ya moshi pamoja na mitambo ya gongo iko 80 pamoja na watuhumiwa 62 ambapo wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka hayo. Aidha, katika kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Arusha, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili ambao ni Paulo Ilonga, huyu ana miaka 60, mkazi wa Karatu, kwa kosa la kubaka, ambapo amehukumiwa kifungo cha miaka 50 jela, pamoja na mwenzake aitwaye Erasto Siasa, huyu ana miaka 24, mkazi wa Kares, ambaye amehukumiwa miaka 30 kwa kosa la kubaka mtoto wa miaka 8. Katika hatua nyingine, nimefanya mkutano na askari wa polisi wilaya ya Karatu na tumeambiana ukweli kwamba lazima tukubali kwamba kuna baadhi yetu wanakwenda kinyume na maadili mema ya jeshi la polisi, na kama viongozi wa jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua za kinidhamu kwa wale ambao hawawezi kuzingatia nidhamu, weledi, uadilifu na haki katika utendaji wa kazi zetu. Lazima tukubali ukweli huo kwamba kuna baadhi yetu bado tunakwenda kinyume na maadili mema ya jeshi la polisi. Kwa hiyo nitoe wito kwa askari pamoja na wananchi, wakiona jambo lolote ambalo si sahihi, basi ni vyema kutoa taarifa katika uongozi wetu tuweze kuchukua hatua stahiki pale tunapoona kwamba kuna ukiukwaji wa maadili.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.